Mamuuza.
Hey.
Tupe kama tulivyo.
Haya.
Tupe mama, tupe.
Nashukuru wateja wangu.
Tupe, tupe, tupe.
Kama mnavyonipatia nataka niwape nyui. Ngoja nikalete. Nyie ndio nawategemea niwape nyui.
Lete kama tulivyo.
Eh, leta nyui.
Lete kama tulivyo. Lete kama tulivyo. Ndugu yangu. Alafu ene lete msemaje?
Babu.
Eh.
Sema. Sasa leo kama unahisi adhabu ulionipatia furaha kwako, basi tegemea kupata msiba.
Oh, Malkia wangu,
Karibu mume wangu.
mke wangu kipenzi, hakika sikukosea asubuhi kukwambia, na mwanamke mzuri dunia nzima hakuna. Sijakosea,
Maneno yako ni matamu sana mume wangu.
nilikumisi. Leo nimerudi mapema, wewe usinitanie.
Nipo kwa ajili yako.
Niambie.
Safi, pole na kazi.
Nashukuru. Ndio hivyo. Pole kwa upweke.
Nishazoea mpenzi.
Najua nilikuacha peke yako.
Asante.
Okay. Alafu huu mlango umekuwaje?
Mm.
Unajua nimepata wakati mgumu, nimepitia hapo jikoni.
Pole mpenzi. Si unajua nipo mwenyewe hapa.
Oh.
Mhm.
Okay.
Kuongeza jukumu lingine wakati ya hapa kidogo yanakushinda.
Jukumu gani? Mimi ninachokifahamu jukumu ni wewe tu.
Mm.
Yeah. Jukumu gani?
Naomba uwe makini.
Nini tena umeanza?
Ah, no. Sinakwambia tu mpenzi.
Nini?
Majukumu mengine naona huyawezi. Sasa haya mengine natafuta nitaachana nayo.
Mbona hapa unaniweka kwenye wakati mgumu?
Usijali mpenzi. So baby, utakula ndo ule ama utakula ndo ule.
Mimi nafikiri hili wewe ndio uamue.
Mm. Basi sawa, twende ukae kisha uje kula.
Wow. Ndio michezo yangu.
We.
Ndio ninavyopenda.
Okay.
Na nimerudi kwa sababu hiyo.
Okay, babe.
Oh. Baby wangu. Baby wangu.
Ushindaji?
Safi za kazi.
Poa bana. Wow. Vipi?
Poa za kazi.
Salama kwema?
Kwema.
Okay, kama uko sawa fresh.
Chief. Chief. Vipi?
Niache. Oh, niache.
Mi Angel.
Ache.
Yaani ndio umekunywa pombe hivi?
Wewe. Wewe.
Ah, mimi Angel sikuibii. Twende nyumbani. Ukapumzike. Yaani umekunywa sana.
Wewe wapi?
Twende nyumbani ukapumzike.
Wewe wapi?
Aya, twende.
Angel. Hakukumbuke bwana. Wewe nikukumbuke.
Twende ukapumzike saa hizi.
Angel. Angel. Kwa maisha yangu.
Twende.
Kwa maisha yangu. Au. Ayo. Wewe.
Twende.
Eh?
Twende. Twende ukalale.
Nasikia raha sana we dada. Kwanza ni nani?
Kwani mimi umenisahau? Twende bwana ukapumzike saa hizi.
Wawa.
Twende bwana, fungua mlango.
Subiri. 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 Tulia. Eh? Tulia. Shika. Weka mfukoni.
Ah, basi haya, fungua mlango.
Ah. Nasikia raha sana we dada.
Fungua wenyewe umeweka wapi sasa?
Eh. Una wewe. Eh.
Sasa mimi funguo yako umenipa saa ngapi?
Haya. Yeah.
Haya, fungua mlango.
Ah. Wa maisha yangu. Wa maisha yangu. Eh. Wewe kidogo kiko wapi?
Fungua. Kitobo ukioni?
Sasa ufungue mlango.
Lete, lete nikusaidie.
Okay. Nasikia raha sana we dada.
Sasa umekaa hapo, mimi nitafunguaje?
Kitobo kiko hapo, kitobo.
Haya, sogea. Sogea huku kidogo. Hem, njoo kwanza. Kaa hapa chini.
Kitanda hapo.
Haya, nyanyuka uingie ndani.
Eh?
Twende ukalale.
Eh?
Nyanyuka twende ukalale.
Eh?
Nyanyuka twende ukalale.
Hawezi milala. Eh?
Yala sana we dada.
Aya, twende.
Haya hujawasha.
Aya, pita ndani.
Wewe. Wewe Angel, wewe. Wewe. Wewe Angel wewe.
Abe.
Kwa hiyo umeridhika kabisa kwenye nafsi yako.
Kwani shida nini mpenzi wangu?
Nani mpenzi wako? Mimi?
Umeamka hata tujasalimiana unaanza.
Tokea lini mimi ni mpenzi wako? Tokea lini? Nishakupatia dhari mara moja, mara mbili, mara tatu. Na unajua kiasi gani ninavyompenda rafiki yako?
Lakini baby,
We.
si unajua na mimi nakupenda. Mara ngapi unajua? Kila siku nakwambia na hisia na wewe.
Wewe Angel. Sijawahi kukupenda hata siku moja. Sitakupenda, sijakupenda na sijawahi kufikiria kwenye nafsi yangu kama nitakuja kukupenda mwanamke kama wewe. Na hiyo hisia sina na wewe.
Usifanye hivyo mpenzi wangu.
Alafu usije ukasubutu tena. Iwe ni mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Ilikuwa pombe tu.
Pombe.
Yeah. Lakini unajua jinsi gani ninavyokupenda.
We. Nisije nikakufanya kitu ambacho utajuta katika maisha yako. Na nakuahidi natoka, nikirudi nisikukute.
Nimeamua leo tutoke angalau tuje tupate hata mbili tatu. Lakini nashangaa mwenzangu huna mudi kabisa leo. Jamaa. Asante, asante dada. Mbona yule jamaa?
Kwani unamjua yule?
Namfahamu vizuri sana. Yule anaitwa Mr. Alpha.
Sababu umechanganyikiwa mpenzi.
Kimemkuta kitu gani jamaa?
Wewe.
Yule kwenye maisha yale. Alpha. Nini kimekukuta? Nini kimekutokea?
Saizo. Ndugu yangu, ni hali ya maisha tu.
Alfa, wewe hapo kwenye hali kama hiyo unaokota makopo?
Ndugu yangu, nimeamua kufanya kazi hii kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Mbona umefika mbali sana? I say. I say, Mwenyezi Mungu. I say.
Ndio hivyo kaka.
Basi chukua hiyo. Nafikiri itakusaidia.
Nashukuru ndugu yangu.
Tutafutane. Lakini na mashaka hii hali yako niliyokuwa nayo hapa. Utakuwa na simu kweli?
Simu ninayo.
Mke wangu, hebu naomba simu. Hebu nipe namba.
07 10 68 48 01.
Alfa. Nasema nishangaza sana.
64.
Yeah, that's my number.
Nashukuru ndugu yangu.
Basi sawa.
Mungu akubariki. Ulipotoa Mungu azidishe.
Mwanangu,
Ndio.
mwanangu,
Ndio baba.
mwanangu,
Ndio baba.
nimekuita sauti tatu,
Ndio baba.
zisikilize hizi jumbe au maagizo haya ninayekupa mwanangu. Nakuomba tafadhali sana mwanangu, ninakukabidhi hii pete, lakini hii pete ina masharti. Kwa chochote utakachokiomba kwa kupitia hii pete utakipata, ila nitakupa masharti ya hii pete. Masharti mawili. Sharti la kwanza, mpende nduguyo kama unavyojipenda mwenyewe. Sharti la pili, achana na anasa mwanangu. Mimi maisha yangu naumwaumwa baba yako, sijui siku yangu lini nitakapo.
Baba. Baba! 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 Baba!
Alfa vipi? Achana mimi.